Je, umechoka kubeba vifungo visivyoonekana? Je, maisha yako yamekwama bila sababu? Njoo upokee uhuru wa kweli kupitia NenoLaMungu chini ya mchungaji Bishop James Mdoe,
Mnamwachia, mnamwachia, mnamwachia huyu, mnamwachia, mnamwachia. Mlishika miguu yake mkasema hataenda mbali, ataleta aibu nyumbani, na mimi naikanyaga miguu hii, naiachilia upako.
ambapo vifungo vinafunguliwa, mizigo inaondolewa na hatima zinaachiliwa kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Bila kusahau Ijumaa kuna mkesha mkubwa maalum ambapo watu watafunguliwa. Kutakuwa na nafasi ya kuombewa mtu mmoja mmoja. Mahali ni Kitunda Kibeberu, shukia kituo cha madawa, au wasiliana nasi kwa simu namba 0622738221. Hakika hii sio ya kukosa. Njoo na jirani yako. Mungu akubariki sana.
Haleluya. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno la mchana. Asante kwa ajili ya chakula hiki. Tuko tayari kula na kunywa mezani pako. Neno lako ndiyo nguvu yetu, neno lako ndiyo silaha yetu, neno lako ndiyo uzima wetu, neno lako ni chakula chetu, neno lako ni taa na mwanga wa njia zetu. Litumulikie kila tunapopita, Mfalme. Lakini vyote vilifanyika kwa neno, wala pasipo neno hakuna kilichofanyika. Katika jina lako takatifu Yesu Kristo naomba nikishukuru, amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi unapoenda kuketi. Haleluya, haleluya. Pigie Yesu makofi tena mengi mazuri.
Amen.
Msalimu wa kulia na kushoto, mwambie karibu ibadani, mwambie nakukaribisha kwenye ibada, mwambie na askofu pia nakusalimu.
Ibadani. Amen.
Haleluya. Yesu ni mwema. Nataka nifundishe kitu kimoja hapa ambacho Roho wa Bwana ameniambia. Tumeanza juzi mkesha, nafikiri kuna waliokuwepo mkesha wanajua vile ambavyo tulijifunza kwenye mkesha ule. Na nitaenda pale pale alafu nitamalizia kule chini kadri Roho atakavyonisaidia. Amina sana. Amen, amen.
Amen.
Na nani anaweza kanikumbusha lile somo kichwa cha somo cha mkesha Ijumaa? Kama kuna mtu mtiifu hapa nisikie. Sijaona mkono popote. Ubarikiwe binti yangu Amina. Lete, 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 lete somo hilo. Amina anapiga mbio, yuko vizuri. Sema pale, sema lile somo binti yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vita vya asili, vita vya roho za asili mjini.
Amen. Pigeni Yesu makofi. Anasema ni vita vya roho za asili vinavyozuia maisha ya mtu mjini. Haleluya. Na anasema kabisa kwamba ameigumbuka hiyo. Wewe mwenzangu na mimi sasa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Niombe sasa utulivu vizuri. Tunaenda kujifunza NenoLaMungu. Amen. Anasema vita vya roho za asili vinavyopambana na sisi hapa mjini. Haleluya. Roho za asili ni roho ambazo zinaashiria asili ya kwenu, lakini zaidi sana mahali ulipozaliwa, zaidi sana mahali ulipolelewa. Roho za asili zinashikilia mauzui ya pale ambapo umefanya nini? Umezaliwa. Haleluya. Na zenyewe haziruhusu ukae mjini na uwe na vitu vya mjini. Haziruhusu ukae mjini na upate vitu vya mjini. Zenyewe zinaruhusu tu, hata ukikaa mjini zinakulazimisha uishi kama uko wapi? Uko kijijini. Yaani zinakuzonga hapa mjini usipate vitu vya kimjini. Roho za asili ziko tayari kukuacha uimbe sana. Ni kwa sababu na kwao pia wanaimbaga. Lakini hawakuruhusu hapa mjini ufanane na vya mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Zenyewe ziko lazi zishindane na wewe, uzikuache uimbe, uombe sana, lakini usipate tu vya mjini. Bwana Yesu apewe sifa. Naweza ukawa unaimba sana lakini ukashangaa tu nguo zinapauka. Kumbe kwa sababu asili ya kwenu, watu wa eneo la kwenu wale wanapaushaga nguo. Wewe kama hutaki kusema amina, niangalie vizuri utaelewa baadaye, utaniitikia. Sasa hivi huwezi kuitika lakini baadaye utaniitikia.
Haleluya tena. Yaani hebu angalia watu ambao umesoma nao na wewe umewaacha huko hapa mjini, halafu rudi pale kijijini walipo wale uliosoma nao wale. Hivi unajua unaweza ukawaamkia? Hivi unajua na wengine ni wadogo kushinda wewe umri wako, lakini ukiwaangalia walivyo. Shida ni nini? Roho za asili zimewashikilia, haziwaruhusu wang'ae. Watu wa mjini ni watu wanaong'aa. Watu wa mjini ni watu waliobarikiwa. Watu wa mjini ni watu wanaopata vitu vizuri. Kaja hapa mjini zikakuzonga tu wewe usipate vya mjini. Na ukaishi Dar es Salaam kama uko Lushoto. Na sio pale Lushoto mjini. Ni kule ndani kwenye vijiji kule. Haleluya sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya sana. Haziruhusu mtu. Hata wewe vita yako ya kuja hapa mjini haikuwa rahisi. Na huwezi kujua kwa nini haukuja mjini kiurahisi hivi. Ilikuwa ni shughuli. Wengine tulitoroka namna ya kuja mjini. Mtu mmoja aseme amina niendelee. Haikuwa rahisi. Nakwambia hivi, wengine tumetoroshwa, wengine tumetoroka wenyewe, wengine tumeenda kama vile ma house boy, wengine kama ma house girl, wengine kama makorokoroni walinzi, ndio tukashangaa tuko mjini. Lakini zenyewe kwamba uage kabisa eti naenda Dar es Salaam. Haleluya. Niliwapa ule ushuhuda kwamba mimi nilipopanga kuja Dar es Salaam nikafika Mombo, ngome ikageuka nikaenda Arusha. Lakini mbingu zimeniambia kwamba Mdoe kwako ni wapi? Dar es Salaam. Lakini roho za sisi zinaniambia Dar es Salaam hapaendeki. Nimekaa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Nataka kwenda Dar es Salaam, baadaye nikaghairi. Nimebadilishia mawazo. Stand. Haleluya. Nikaenda kwanza Arusha, nikazungukia wapi? Nimefika Arusha tu nakutana jamaa mmoja ananipa michongo ya kijijini zaidi. Jamaa ananiambia bwana, huko Kiteto wanalima watu wanapata mahindi na maharage, twende huko. Na mimi nikasema hiyo si ndio dili. Tukaenda. Lakini mbingu zimekusudia niwe mjini. Lakini roho za asili zinasema hapana, hauendi. Haleluya. Wewe hujawahi kuona mtu anakuja mjini hapa akikaa kwa mjomba vurugu, makonzi, kwa shangazi makonzi, kwa kaka makonzi. Baadaye anasema mimi kwa kweli naona tu nirudi. Kurudi faster rahisi sana. Kurudi wapi? Kurudisha majeshi. Watu wa mjini wanasema kurudisha majeshi faster sana. Hawana hata shida na wewe urudishe faster, unaenda. Na ukifika pale hata kama utawakuta wale jamaa wako pale. Unaweza kama kidogo tuko tofauti, umekuja leo, nikupe uhakika baada ya wiki 2 umefanana nao. Hakuna aliyesema amina hapa. Baada ya wiki 2 umefanana nao, utashangaa kiatu hakipigwi kiwi, utashangaa nguo inyoshwi, utashangaa nywele hazichani, ujue ho, wale wanasema safi. Na watu wengi sana waliokuwa wanashindwa kupiga hatua mbele mjini ni kwamba kuna filimbi zinalia kijijini zinawaita. Mimi nakwambia watu wengi sana wanaoshindwa kwenda hatua mbele, yani kuna majira yakifika roho za asili zinafanya vita. Unaitiwa ukiwa huko kwenu, wanaita huku mbele ya mambo hayaendi. Baadaye unashangaa wewe na akili zako timamu wewe. Unaweza kusema unajua bwana, mimi naomba tu, mimi naona nirudi kijijini. Ukirudi kijijini utakuwa mzee wa kijiji. Hakuna amina hapa, ni hawajanielewa hawa watu. Ile unarudi tu pale, wale watu wasema jamani, amekuja Susan, mimi naona tumpe ukatibu mtendaji. Umefika hivyo. Walioacha Dar es Salaam wakikuona baada ya miezi miwili wanasema ni yeye. Na wakimbiaga wale niliosoma nao, nikakuta ni wao kama ni baba zangu wakubwa. Kumbe nimesoma nao. Na mmoja juzi nimekutana naye kijijini, nikamwangalia nikasema Haleluya. Nikasema kuchwa laka. Haleluya. Tulienda na mzee Matayo, mzee Matayo alifikia bado tunalala. Nikamwambia mzee hapalaliki hapa. Mzee Matayo akasema mbona tulale? Hakuna kulala. Tumemaliza msiba. Mnikamate mimi. Sema amina katika jina la Yesu. Leo nataka kila filimbi, vita inayopiganwa kwa roho za asili ya kwenu lazima zikuachie kwa jina la Yesu. Ongeza amina yenye nguvu tena, sema amen. Nasema ongeza amina yenye nguvu tena, sema amen. Biblia inasema mbingu ilimkusudia mtu mmoja akawe mkubwa katika mji mkubwa mmoja.
Na huo mji Biblia inauita kama ni mji wa Ninawi. Mji wa nani? Wa Ninawi. Na huo mji ulipomkusudia ukasema huyo mtu akawe mkubwa kwenye huo mji. Biblia inasema Mungu akamtokea Yona kijijini kwao. Soma vizuri. Alimfuata kijijini kwao Yona, akamwambia Yona, na kutuma uende katika mji mkubwa, mji ule mkubwa. Anamwelezea habari ya mji mkubwa na kutuma uende. Yona akasema, mzee, niko tayari, naenda. Haleluya. Kilichotokea sasa, mwambie jirani yako kilichotokea. Mwambie jirani yako kilichotokea. Yona amefunga begi lake mgongoni vizuri, ameweka vitu vyake vizuri, anaenda wapi? Ninawi, alikoambiwa na Bwana aende, mji mkubwa. Yona anafika njiani, zile roho zinamwambia aise, huendi mji mkubwa wewe. Yona akakaa njiani, akaona cha kufanya hapa mimi nikimbie. Biblia inasema akaukimbia uso wa Bwana. Tafsiri yake ni kwamba wakati anaenda bado anasikia sauti ya Mungu kwamba nenda, nenda, ninaenda nawe. Amefika mahali Yona akajikuta amesimama. Ninawi tena hakuendeki, mjini tena hakuendeki. Anafika pale Yona anasema, mimi Bwana ni heri nikimbilie Tarshishi. Haleluya, haleluya. Yona akakimbia akaenda wapi? Tarshishi. Amefika Tarshishi akapanda. Amepanda kwenye merikebu. Wenzake wanakaaga huku juu kwa ajili ya kupunga upepo kwenye merikebu. Kenyewe kwa sababu ya kukimbilia Tarshishi, kwa sababu ya kukimbia uso wa Bwana, huwa kameenda kamelala chini ya nini? Ya merikebu. Hakuna amina pale, kasema mzee wa kanisa tu. Wewe ukiona tu mtu kanisani kwake kuja ni kwa shida, ujue amekimbia wapi kwenda Ninawi. Anaelekea Tarshishi. Lazima ujifiche chini ya nini? Unajificha chini ya, unajua niko busy sana. Unajua nina majukumu mengi sana. Uko chini ya nini? Ya merikebu. Biblia inasema wale watu wakamwambia Yona, lete nauli. Yona akatoa nauli vizuri, lakini juu kwa watu wa kukaa. Mungu akamwambia, nimekutuma wewe uende mjini, kinachokukalisha huku unaenda Tarshishi kufanya nini kijijini? Mimi nataka uende mjini, ukang'ae mjini, ukakubalike mjini, ukafanikiwe mjini. Mbona unarudi huku? Na mimi leo naongea kama kuhani wa Bwana kwamba chochote kinachokuzuia usistawi hapa mjini leo mnaachana na hicho kitu. Amina yako imekuwa ndogo. Nasema mnaachana na hicho kitu katika jina la Yesu. Nasema mnaachana hicho kitu katika jina la Yesu. Mimi nimetoka pale baada ya kuja Dar es Salaam, huyo Arusha, Arusha Kiteto, Kiteto nikatoka hapo nikaona bado ni mjini, nikaenda mpaka mahali panaitwa Sunya, mbali huko. Nikakaa huko nikawa nalima. Lakini kila nikilala naiona Dar es Salaam. Na hata wewe uko hapa, kila unapolala kuna mji fulani unaletewa, na huo mji ndio wenye baraka zako. Lakini shetani anakuambia hakuendeki huko. Mimi leo nitakukemea na kukuambia kwa jina la Bwana, kila aliyekuzuia akupishe upite. Anayezuia usifanikiwe Dar es Salaam akupishe upite. Nasema anayekuzuia usifanikiwe mjini akupishe upite. Aya, tutajenga Dar es Salaam. Sema amina. Tutaolewa Dar es Salaam. Nasema tutaoa Dar es Salaam. Nasema tutanunua magari Dar es Salaam. Nasema tutamwabudu Mungu Dar es Salaam. Haleluya, haleluya. Kila anayekuzuia leo atasema po. Siku moja imeenda miaka hiyo ndoto inanisumbua, mchana nimekapatwa na usingizi, nikaona tena mji ule, mji wenye lami na magorofa. Nilipopata ile ndoto tu nikanyanyuka. Nakumbuka ilikuwa saa 5 mchana, sikuaga mimi. Na hivyo sikuwa na familia, sikuaga. Nimeondoka tu na 1200 mfukoni, naitafuta Dar es Salaam wa mguu. Habari ya asubuhi. Wewe hujawahi kupatwa na hayo mambo wewe? Yaani unasikia tu kwenda, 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 ndio kwenda. Kisa ni nini? Mbingu zinasema ni mjini. Roho za asili zinasema ni Lushoto. Yaani mtu kanuna tu kwenye nyumba anataka kurudisha majeshi. Harudi mtu hapa. Nasema tutabanana hapa hapa. Kitaeleweka hapa hapa. Harudi mtu kijijini katika jina la Yesu Kristo. Unaenda wapi kijijini kufanya nini? Waacha kijijini wakae kijijini. Ndio basi nikamwambia kwamba yeyote yule aliyewahi kufanya biashara ya kutoa bidhaa Dar es Salaam akapeleka kijijini alishafilisika.
Wamenuna wote. Kwa sababu kwenye hii kanisa wako wengi sana wanapelekaga. Wewe kazi yako nunua hiyo bidhaa, kaa nazo hapa mjini Dar es Salaam, halafu waite Wasongwe Mbeya, waite wa kule Ushirombo, waite sijui wa Manyara, waambie njoni nina bidhaa hapa Dar es Salaam, waje wachukue wenyewe, halafu waende wenyewe kwao kijijini kwao. Sio wewe, sijui unajua kipindi cha mavuno hiki wananuaga vitenge sana. Kesho tu mtaji umeisha. Alafu nataka kuuliza eti mtaji umeishaje? Umeenda kwa watu wa asili ya kwao. Yeye anasema Yona akatoka, anafika pale akashindwa Yona, anaelekea wapi? Tarshishi. Yona anaenda zake wapi? Tarshishi, akalipa hela. Huwa mtu yote anayekimbia uso wa Bwana anaingia gharama. Hakuna amina pale. Mtu yoyote anayeukimbia uso wa Bwana huwa kuna gharama inampata. Ukikimbia uso wa Bwana kuna magonjwa yanakupata ambayo yatasababisha utoe hela nini? Mfukoni. Amelala kule chini, Mungu anamwambia wewe, nimekuambia ni mji mkubwa Ninawi. Yeye anasema ise, inawezekanaje hii? Merikebu ikaanza kuvunjwa na upepo. Na juzi nilikuahidi kwamba leo nitafundisha hapa na nitafundisha kweli. Haleluya. Haleluya tena. Merikebu ikaanza kuyumbishwa na upepo na upepo na upepo. Jamaa anasema mbona siku zote tunasafiri salama? Tuna nini kwenye hii meli? Nani huyo aliyeharibu hii habari ya safari? Watu wakaitana kwenye meli pale juu. Hakuna, wanaulizana ni sisi tu tulioko hapa? Anasema hapana, kuna jamaa mmoja hivi bwana Mwebrania. Hebu mtafuteni kaenda wapi? Wanashuka chini ya meli wakikuta eti kina koroma. Mwambie jirani yako, mtu yote aliyekimbia uso wa Bwana huwa anakoromaga usiku. Mwambie usimwambie ukiona tu mtu anakoroma sana usiku jua ameukimbia uso wa Bwana. Haleluya. Ukiona tu mtu anaukimbia uso wa Bwana unajua lazima akorome. Haleluya. Walipofika kule wanakiamsha, wewe Yona, wewe njoo huku. Sisi hapa meli inataka kuvunjwa na upepo, tufanyeje? Tupige kula. Sijui walikuwa wapigaje kula wa jamaa. Wanapiga kula, Biblia inasema kula ikamwangukia Yona. Wakamwambia, matatizo hayo yote tunayapata sababu yako wewe bwana. Jamaa akasema, aisee, ni kweli kabisa. Mimi ni Mwebrania. Mimi ni wa Yesu lango la uzima. Lakini nimeukimbia uso wa Bwana. Anaambia sasa tukufanyeje? Anasema Bwana, hapa cha kufanya ili muwe salama, mimi niko lazima nitupe. Jamaa wakasema shika miguu, shika mikono. 2 3. Kinakimbia nini? Uso wa Bwana. Anakimbia uso wa Bwana. Mungu akamwambia hujakimbia bado. Hey! Daudi alisema hivi, Bwana nikimbie wapi nijiepushe na uso wako? Nikifanya kuzimu kitanda changu wewe uko. Nikipanda milimani wewe uko. Nikijificha chini wewe upo. Nikikaa mahali wewe upo. Yona ametupwa. Mungu akamwambia, nao samaki wengi. Kategwa nyangumi kaachama hivi. Yeye kaingia kama anaingia kwenye swimming pool. Kumbe ameingia kwenye kinywa cha nani? Cha nyangumi. Har. Nyangumi anaambiwa, Bwana kama ni vipi ongeza mbio. Spidi unazotembea nazo kwenye maji ongeza. Aka kajamaa ukikatema katemeni nawe. Haleluya. Bila sema kakakao kufa hakafi, cha moto kanakiona. Sijui kalikuwa kanapumuaje, lakini siku ngapi? Nyangumi huyo huyo kwenye bahari siku 3. Nyangumi anafika kwenye ufukwe wa bahari, anatapika, anakitoa Yona. Bila sema Yona alipotapikwa tu anaangalia hivi, anauona mji wa Ninawi. Hauwezi kukimbia shauri la Bwana lililowekwa ndani mwako. Hauwezi kukimbia utumishi Mungu aliyoweka ndani mwako. Hauwezi kutumia jawabu Mungu aliyoweka ndani mwako. Lazima litimie iwe iwevyo. Hata kama ukiwa na mambo mengi, nasema lenyewe litakusimamia mbele. Yona anatapikwa na samaki, Mungu anamletea Ninawi hapo. Kuna kitu nilikishangaa. Eti Biblia inasema mahali alipotapikwa Yona akaanza kusema, ewe Ninawi mji mkubwa. Biblia inasema sauti yake akaisikia mfalme wa Ninawi. Ay, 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 ay. Kumbe mtu ukifanya lile Mungu alilokupa kwenye hiyo nchi, wakuu wa nchi watasikia sauti yako. Unachokitaka wakuu wa nchi watasikia sauti yako. Wakaanza kusema naisikia sauti. Mfalme akatoka kwenye kiti chake akasema naisikia sauti.
Hii sauti sio mtu wa kawaida. Akawaita maliwali, manaibu, mawaziri, akamwambia nimesikia sauti inasema tutubu. Wanaotafuta mtu mwenyewe yuko wapi? Yuko mwendo wa siku 3. Lakini sauti yake imesikika kwa nini? Amepewa huo mji. Na mimi nataka nitangaze, Dar es Salaam hukuja bahati mbaya wewe, ila wewe umepewa Dar es Salaam. Nasema Dar es Salaam haujaja bahati mbaya, wewe umekabidhiwa Dar es Salaam. Mbingu zimekuamini, zimekupa Dar es Salaam. Yeyote anayepingana na wewe Dar es Salaam atachemka leo, maana malaika wa Bwana watafanya kazi pamoja na wewe. Nasema mbingu itatumika pamoja na wewe kwenye mji wa Dar es Salaam. Aliyeandikiwa utajiri atapata Dar es Salaam. Aliyeandikiwa safari za nje atasafiri kutokea Dar es Salaam. Aliyeandikiwa kuolewa ndoa ya fahari ataolewa akiwa Dar es Salaam. Nasema Dar es Salaam umepewa wewe. Aliyenielewa na aseme amina. Aliyepewa karama za utumishi za kutumika mahali atatumika akiwa Dar es Salaam. Nasema majukwaa ya injili ya Dar es Salaam yatamheshimu kwa sababu mbingu zimemheshimu huyo mtu. Haleluya. Mfalme naye anasema pelekeni watu wakamlinde huyo mtu. Yona amekaa pale tu anatangaza, anaona mabodyguard wanakuja. Mzee, sema utakalo. Tumeambiwa tukulinde. Ah, kumbe waliopewa miji kwenye mbingu huwa wanalindwa. Kijamaa kinaona watu wanamlinda vipi? Wanaambia mfalme anasema tukulinde, wewe ni mtu wa thamani. Mfalme akasema watu wote wa Ninawi tufunge, hata mifugo ifunge. Akasema mfalme, cha ajabu hata watoto waliozaliwa leo hakuna kunyonya. Sijajua sauti ilikuwa na nguvu gani. Anasema sisi na vitu vyetu vyote. Mfalme hajaweka hata umri kwamba watoto waache kufunga. Anasema na watoto na wenyewe hakuna kunyonya mpaka tusikie neno alilosema nani? Mtu aliyepewa Ninawi. Haleluya sana. Ninajua kuna vitu unapitia hapa Dar es Salaam ni kwa sababu roho za asili za kwenu zinazuia. Zinasema hapana. Nasema Nasema haiwezekani. Mimi nasema ni jana, lakini leo hii. Leo hii kaa vizuri mwanangu. Hatukaagi hivi kama tuko kwenye meli. Huyo hapo. Kaa vizuri, hatukai kama kwenye meli. Kaa vizuri, yes. Haleluya. Huwezi kukaa kanisani kama umekaa kwenye meli hivi. Au anakaga kina Yona akiwa ndani ya tumbo la samaki. Ndio anakaaga hivyo. Haleluya. Sema amina katika jina. Sema amen katika jina la Yesu. Mchana wa leo RohoMtakatifu atashuka kwa kila mtu. Nisikize nikwambie, huwa ukiwa hujafika mahali ambapo umepewa huo mji, maneno yako hayasikiwi. Hakuna mtu anasikia. Lugha yako inakuwa tofauti. Lakini nikwambie mchana wa leo ukitoka baada ya ibada hii, kila mahali utakapoenda watakusikiliza. Kila mahali utakapoenda watakusikiliza. Nasema ofisini kwako ukisema jambo watakusikiliza. Wafanyabiashara unaofanya nao biashara ukitamka neno watalisikiliza. Watu uliokuwa nao karibu ukitamka neno watalisikiliza hao watu. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya kinywa chako itakuwa imemilikishwa hilo eneo. Sema amina katika jina la Yesu. Acha nikwambie kitu kimoja kabisa. Mungu kila mtu aliyempa mahali, cha kwanza amempa lugha moja sawa sawa na watu wa hilo eneo. Hujasema amina inayotosha pale. Kila mtu ambaye amepewa mahali, ukipewa Dar es Salaam, wewe umepewa lugha ya sawa sawa na hao watu wanaokaa Dar es Salaam. Yaani maana yake wewe ukiongea kila aliyeko Dar es Salaam ajue lugha yako, isikie lugha yako. Wewe ukiona unaongea jambo mahali kwenye kampuni, kwenye biashara hawaelewi. Mchana wa leo mwambie Bwana akupe lugha. Mwambie Bwana akupe lugha ya huo mji unaomiliki. Biblia inasema kwamba wakoma wanne katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa ngapi? Wa pili na kuendelea. Wafalme wa Pili anasema wale wakoma wanne walikaa juu ya mlima, ni kijijini. Wakasema tukikaa hapa tutakufa na njaa. Tukienda kule mjini hata kule watatuua, lakini kule mjini wanasema kuna hawa jamaa wanasema hapa kijijini tutakufa na njaa, lakini kule mjini watatuua. Lakini wakati wanatupiga sisi tunakuwa tunakula kule mjini. Jamaa akasema Bwana sisi tunaenda kule. Haleluya. Wamekaa juu ya mlima wakamwomba Mungu, Mungu we, tunaenda na kule mjini liko jeshi la Waashami, lakini sisi tunataka tuende pale, tupe lugha ya kuingia nayo pale. Biblia inasema wamemaliza maombi tu, wanaanza kutembea kushuka mlima kwenda mjini. Wanatembea, anasema kishindo cha miguu yao kikasikika kambi ya Waashami. Wameisikia kishindo cha miguu yao, Waashami eti wanaambiana, mfalme wa Israeli amekodi majeshi ya nchi zingine, ndio hao wanakuja na vifaru, wanakuja hao na mabomu watuangamize. Unajiuliza, Walitafasiri vipi hiyo lugha ya miguu? Hawa wakoma wenye ukoma wanne wanatembea, wanaenda wapi? Mjini. Alafu watu walioko mjini wanaomiliki mji wanasema tukimbie. Kwa nini? Mfalme wa Israeli amekodi majeshi yanakuja kutushambulia. Mtu hajanielewa, kuna mahali nataka niende hapa. Ukiongeza amina naendelea. Ukiongeza ameni ya pili itaendelea tena. Kuna namna kumbe ya kusikia ulimwengu wa roho, lugha unayotamka wewe, vishindo vyako, muonekano wako una lugha. Nasema mikono yako ifanye vina lugha, lakini pia uso wako una lugha. Hawa jamaa wanaenda pale, wanafika wale wafalme wakaanza kukimbia. Wakuu wa Shami wakakimbia jeshi zima. Wanakimbia jeshi zima. Kilichotokea pale, wakakuta kambi ya Washami hakuna chochote, hakuna watu. Hawa jamaa kwa sababu walikaa kijijini, kumbe kijijini kuna asili ya njaa ise. Hakuna amina hapa. Nasema kijijini kuna asili ya njaa. Wamekaa wapi? Kijijini. Wanafika pale kwenye kambi kuna kila kitu. Wao wenyewe wanauliza bana, chakula kiko sehemu gani? Wanakimbilia jikoni kwanza. Kuna aliyesema ameni hapa? Hakuna aliyesema amina mwingine. Mwambie jirani yako kijijini kuna njaa. Haleluya. Na ndio maana ukiwa na hekima, mtu akitoka kijijini msigombane kwenye kula. Mwekeni sufuria lijae hapo, apakue achoke. Kasema mmoja tu amen. Nasema unaweza ukajiwa na mgeni kutoka kijijini, mwache ale mpaka achoke. Kijijini kuna njaa. Hawa jamaa wamefika wakala, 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 wakala. Alafu wakachukua vyakula vingine wakahamisha kwanza, hawana uhakika. Haleluya. Wametia kwenye mifuko, utafikiri watoto wa Manzese. Zamani ile miaka 90 za Manzese kukiwa na maulidi mahali au sherehe mahali, jamaa vinaenda na mifuko yao bwana. Anakula huko anaingiza kwenye mfuko. Baadaye anaondoka na mfuko wake. Ndio kama wakoma wanne. Wakala kwenye kambi, halafu wakafanyaje? Wakapeleka mifuko, halafu wakarudi tena. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiza nikwambie, Biblia inasema hivi, hapo mwanzo kuumbwa kwa ulimwengu lugha ilikuwa ni ngapi? Hebu sema lugha ilikuwa ni moja. Lugha ilikuwa ni hii. Wewe ukiona kwenye ofisi unaongea hueleweki, lugha yako imechafuliwa. Wewe ukiona kwenye ndoa unaongea neno hueleweki, lugha yako. Wewe ukiona kwenye biashara unasema jamani 50 50, 500 500, lakini hawaji, lugha yako. Haleluya. Leo hii ukishatengeneza lugha moja na watu walioko hiyo eneo, ukisema tu 200 200 wamejaa. Kwa nini? Wanaijua lugha yako, wanasikiza lugha yako. Yesu anasema kondoo wangu wanijua na sauti yangu isikia na lugha yangu naongea wananielewa. Mimi huwatangulia wao wakanifuata. Kumbe kila mtu ili afanikiwe mahali lazima lugha yake ifanane na watu wa eneo hilo. Hakuna amina pale. Kila mtu ili ufanikiwe mahali lazima lugha yako ifanane na watu wa maeneo hayo. Ukiona tu unafika mahali hufanikiwi, leo kwenye ibada leo mwambie Mungu lugha yako ifanane. Hata ukiongea Kisambaa Wazanaki wasikie. Hata ukiongea waelewe unaongea kitu gani. Haleluya. Ah, sawa. Kwa nini unafikiri Eva aliongea nini na nyoka pale? Lugha gani iliongelewa na nyoka? Hakuna mtu anasema amina. Nasema hivi, Eva na yule nyoka alipoingia Eden waliongea lugha gani? Ni Kisambaa kile? Ni Kichaga? Aya. Hakuna mtu anasema amen hapa. Huyu nyoka anaingia hapa aliongea Kiingereza? Aliongea Kijapani huyu? Lakini kwa nini nyoka na Eva walipatana? Kuna mtu angesema amina angepata kitu cha kumsaidia sana hapa. Kwa nini Eva na nyoka walipatana? Kwa sababu lugha ni moja. Wewe kuna vitu unavitaka hauvipati kwa sababu lugha unayoongea mtu haielewi masikioni. Kuna lugha nyingine ukimwongelea mtu unampigia makelele. Kwenye msiba mahali anapigana. Haleluya. Sema Mungu unisaidie mchana wa leo. Lugha yangu ifahamike mahali kote. Kila atakayeniona aijue lugha yangu. Kila atakayeniona aifahamu lugha yangu. Haleluya. Jamaa wamefika msibani pale. Wamemaliza kuongea pale. Sasa unajua familia zinakuwa na vikao. Amekaa pale jamaa na ni kaka wa familia, anasema hivi, jamani mimi naomba kila mwanafamilia achange 5,000 5,000.
Ni wazo baya hilo. Ghafla akaja mdogo wake mmoja katokea Dar es Salaam. Yeye kakubalika kwenye mji wa Dar es Salaam. Anakuja pale anasema, mzee, michango michango ya nini? Mimi nitatoa ng'ombe wawili na mchele gunia 2 za mchele kilo 200, mafuta sijui nini nini. Yule kaka mtu akadandia tena, unajua bwana, ni vyema kila mtu mwana familia achange, hata kama jamaa ametoa, lakini tuchange change. Baba yake mdogo akamwambia, we nawe maneno yako yanaga akili kabisa wewe. Wenzako wanaongea vitu vya point, wewe unaongea vitu ambavyo havina akili. Kwa nini havina akili? Lugha yake. Ya. Lugha lazima leo itambulike. Umekaa kwenye biashara unawakaribisha watu, wajue unawakaribisha nini. Umekaa kwenye mahali, kwenye ofisi unakaribisha watu, wajue unawakaribisha nini. Kuna namna ya kuwakaribisha watu. Haleluya. Mwambie mwenzako hakuna anayefanya kazi reception mwenye maneno mabaya. Hakuna anayefanya kazi reception ambaye ananuna. Haleluya. Wale wanaokaaga pale mahali pa maulizo pale, kwanza unachaguliwa kutokana na sura yako. Habari ya asubuhi. Alafu cha pili unachaguliwa kutokana na sauti yako inatokaje ukiongea. Hawachagui kama sauti unaongea kama mlevi aliyelewa gongo, wanakuambia wewe kaa tu hata kama ni mzuri. Kaa pembeni. Hapa tunachagua wenye sauti mororo ya kukaribisha wageni. Sasa wewe unakaa pale reception hapo, no. Yaani mwanamke hivyo, manake wageni hawatakaa kwa amani, watajua muda wote wanavamiwa. Haleluya. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Mchana wa leo ukitoka kwenye ibada hii lazima ufanane na kila kinachokuonekania. Kila anayekuja karibu yako lazima ajue lugha yako, ifahamu lugha yako. Nasema yote. Kuna kitu cha ajabu pale, Nuhu alisimama tu kwenye safina akakaa hivi. Nuhu akasema, na nyie sisimizi njooni. Njoo wa kike na wa kiume sisimizi, wengine msije. Si ndio hivyo? Na nyie kinyonga, na nyie njooni wawili wawili. Sasa sijui wengine walikuwa wapi. Lakini nauliza huyu Nuhu mpaka anawaita sisimizi, umbali ule ni umbali gani? Lakini sisimizi nao walikuwemo kwenye safina. Natamani kila aliyeko hapa, yeyote atakayekutana naye amuelewe, amsikilize. Unachotaka upewe kutokana na lugha yako. Unachotaka ufanikiwe kutokana na lugha yako. Hauwezi ukafanikiwa kama lugha yako haijafanikiwa. Fike mahali waambie watu, hey, watu wanakuja wanasema tumsikilize. Haleluya. Haleluya. Kama kuna kitu kilinitoaga machozi ni mwaka fulani hivi. Nimeingia sasa mjini, kumbe bado lugha haijakubaliwa bwana. Ase lugha isipokubaliwa mateso sana. Haleluya. Ilikuwa jamani kuona wanaongelea habari ya Simba na Yanga, na mimi napenda Yanga. Najisogeza pale ili na mimi nikaseme habari za nani? Za Simba na Yanga. Ile nikifika tu pale wamekusanyika hata kama wako 20. Wote wanaondoka afu wananiacha peke yangu. Wote wanaondoka pale afu mimi nashangaa baadaye niko RohoMtakatifu jana usiku akanikumbusha akaniambia, Mdoe, ulikuwa lugha yako haieleweki. Lakini saa hii nikisema tu fulani mchezaji wa Yanga, wanakuja unasema alifunga halafu yule, alafu anakuja andika mwingine, tunakuwa lundo kubwa. Kwa sababu gani? Lugha imeeleweka. Na mimi nakuombea leo, kila utakapoenda lugha yako eleweke. Nasema utakachouza lugha yako eleweke. Ukikaa na mwenza wako aifahamu, aielewe lugha yako. Unakaa na mwenza wako aielewe lugha yako. Mwambie jirani yako, mwenza wako akielewa lugha hatokagi, achelewagi kurudi nyumbani. Hujamwambia unamuogopa, najua sawa. Mwenza wako akielewa lugha yako, mwanangu haachelewi kurudi nyumbani. Yaani kuna mtu anaelewana lugha. Lakini ukiona jamaa saa 8, saa 7, mtu kachukia hapa. Ibada leo inakuhusu. Mwambie tu Bwana nipe lugha. Yesu nipe lugha niongee vizuri nisikike mahali. Mwambie Bwana nipe lugha. Sikia nikwambie, hii ni kodi sana kupa tu. Kama kuna mtu ndani ya nyumba hamjapatana, akiongea unasikia kama makelele. Tena anapiga kama konzi zinapiga kichwani. Wazee wanasema ni kweli, wazee wanaelewa. Hawa mama hawaelewi hawa. Acha mimi niende kwa vijana. Nyie vijana mnaelewa hilo? Kuna mtu nimempa password hapa. Kuna mtu nimempa password hapa, ataenda kumnyoosha mtu.
Haleluya, haleluya. Najua kuna mtu nimempa password hapa, ataenda kumnyoosha mtu mahali. Yesu asifiwe sana. Nilikuwa rafiki yangu mmoja ni Mzalamo, yeye akiingiaga nyumbani kwake anaingiaga saa 12. Hata kama una appointment naye ya milioni 50 hatoki. Tena ukipiga sana, ukigonga sana anatoka mama. Anakuambia unasemaje Mdoe? Ah, nilikuwa shida na mzee. Ah, kesho mtakutana huko. Alafu kweli mama anaingia ndani. Alafu jamaa nasikia mimi nimejibiwa hivyo. Jamaa nimesikia kabisa mimi nimejibiwa, nimetolewa na aibu pale mlangoni. Lakini kesho nikimfuata jamaa kazini tunamaliza vizuri. Lakini akifika kwa mwenzake wanaopatana lugha. Haleluya. Sema ameni tena. Sema amena tena. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza kuendelea mpaka wa 7. Nataka nimalizie mahali. Ile Mwanzo 11 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Biblia inasema kuna jamaa wakawa wanaongea lugha hii. Hawa jamaa walipokuwa wanaongea lugha moja akasema, Bwana sisi ni marafiki Sasa sisi tunataka tujenge mnara ufike mpaka mbinguni. Hamjaelewa watu Hamjaelewa Jamaa wakaanza kujenga mnara bwana. Wanaanza kujenga mnara. Wanaanza kujenga mnara. He, Mungu anashangaa. Hawa hapa wanataka kufanya nini? Kufanikiwa. Jamaa anasema tujenge mnara ufike hadi mbinguni. Anasema wakawa wanaongea lugha moja, lete tofali, lete udongo. Mnara unaenda. Mungu ashangaa, akamwambia malaika cha kufanya hapa kawachafulie. Kumbe kila mtu anayefanikiwa huwa anaongea lugha hii. Anapatana watu lugha hii. Anashangaa mnara unataka kufika mbinguni. Anasema aise, watafika hawa. Wakiwa na hii lugha moja watafanyaje? Cha msingi hapa hawa kawachafulie. Sasa huko juu wamekaa mafundi. Aise, lete tofali. Analeta maji. Lete udongo. Analeta mbao. Kumbe ni nini? Napendaga Wahindi wasema lugha gongana. Yaani Mhindi akishakwambia lugha gongana unakuja hapa hamjaelewana kabisa na mtu akaa muelewane. Lakini mimi nakuombea mchana wa leo, kila atakayekaa kwenye hema yako aisikie lugha yako, aielewe lugha yako. Aliyenielewa na aseme amina pale. Lugha moja, jamaa wanajenga mnara kwa lugha moja, mnara unakaribia mbinguni. Mungu akaona nikilemaa hapa watafika hao. Cha kufanya hapa wachafulie nini? Lugha. Wakaanza kusumbuana bwana. Lete tofali, mtu anakuja na ndoo. Nimesema lete hiki. Nini lugha imefanya nini? Kumbe na wewe pia mambo yako hayafanikiwi, hayaendi kwa sababu lugha imefanya nini? Alafu nikwambie kitu. Ukimwona mtu analala tu pembeni ujue kashachafuliwa lugha. Mwangalie kiaina asije akakuona. Kila analala pembeni ujue kachafuliwa nini? Mambo yake hayaendi ngo. Haleluya. Sefania sura ya 3 mstari wa 9. Hiyo twalisoma. Hebu nisomee tu. Sefania 3 mstari wa ngapi? Wa 9. Inasemaje? Kumbe wewe maliza kidogo mwanangu. Sefania 3:9. Kumbe hata kuku kusali, kukuomba, kuabudu huku, ili Mungu ashuke, lazima tuwe na lugha hii.
Yeah.
Hebu sema na mimi moja basi. Ili Mungu ashuke kwenye uwepo wa ibada, ni lazima hao watu waliokusanyika wawe na lugha hii.
Moja.
Wakiwa lugha tofauti tu Mungu haji.
Amen.
Ndio maana unakuta wakati mwingine praise inakuwaga nzito ngumu. Kisa tu kumbe jana walifinyana kwenye praise. Tunapata ugumu wa ibada kwa sababu gani? Walifinyana jana hao. Hawakuwa na lugha moja. Soma hiyo Sefania 3:9.
Amen. Kitabu cha Sefania sura ya 3 mstari wa 9.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasemaje?
maana hapo ndipo nitakaporudishia mataifa lugha iliyo safi,
Maana hapo ndipo nitakaporudishia mataifa lugha iliyo safi,
wapate kuliita jina la Bwana
wapate kuliitia jina la Bwana. Kumbe jina la Bwana unatakiwa uiliitie ukiwa na lugha safi.
safi, wamtumikie kwa nia moja.
Wamtumikie kwa nia moja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema na hapo na huo wakati ndio nitakaporudishia watu wangu lugha moja tu, ili waliitie jina la Bwana kwa lugha moja. Nataka niendelee, ungesema amina.
Amen.
Leo sasa ni wakati wa wewe kuomba Mungu akupe lugha.
Amen.
Mungu akupe lugha. Zefania anasema ndipo kunapokuja wakati nitakaporudishia watu wangu lugha moja. Kwa hiyo lugha wataliitia jina la Bwana na mimi Bwana nitashuka. Lugha moja. Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema hivi, Myunani mmoja jina lake anaitwa Sauli, mahali fulani akaitwa Paulo. Biblia inasema huyu Sauli alikuwa anaenda Dameski. Wanajua watu hiyo story. Alipokuwa anaenda Dameski, Biblia inasema akaisikia sauti. Hiyo sauti ilikuwa inamsemesha kwa lugha ya Kiebrania. Oh, haleluya.
Amen.
Sauli ni Myunani, anasikia sauti ya lugha inayosema kwa Kiebrania. Inamuita Sauli, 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 mbona waniuzi? Anasema kwa nini unanitesa Sauli? Anasema baada ya kuisikia ile lugha moja ya Kiebrania, Sauli akaanguka mweleka.
Amen.
Anasema watu waliokuwa wamemzingira Sauli na wao wakaisikia hiyo lugha moja iliyokuwa ikisema Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Haleluya.
Amen.
Sauli akauliza, ni nani wewe? Akasema mimi ni Yesu unayeniuzi. Kwa nini unatesa kanisa langu? Ninakutuma wewe Sauli uende katika mji mkuu wa Rumi. Hey. Kila aliyeongea lugha iliyo moja sawa sawa, kuna mji anapewaga.
Amen.
Hakuna mtu aliyeelewa hii password.
Amen.
Kila mtu aliyepewa lugha iliyo sawa sawa, lugha moja, kuna mji huwa anapewaga.
Amen.
Sauli anaambiwa nakutuma wewe uende. Cha kwanza utaitwa tena Sauli, utaitwa Paulo. Lakini nenda katika mji mkuu wa Roma, Italy. Haleluya.
Amen.
Nenda kwenye mji mkuu. Mtu yote anayepewa lugha moja lazima aumiliki mji.
Amen.
Nasema ni maombi na sala usiku wa leo, Mungu akupe lugha za kumiliki Dar es Salaam.
Amen. Amen.
Ukiongea jambo kila Dar es Salaam afahamu unaongea nini.
Amen.
Kila Dar es Salaam ajue unataka nini.
Amen.
Lakini kila Dar es Salaam ajue unauza nini, unafanya biashara gani. Nasema asikie sauti ya kinywa chako.
Amen.
Vikwazo, vipingamizi ni vikubwa, havimruhusu Paulo aende wapi? Itali. Lakini mbingu imempa mji wa Itali. Lakini roho za asili zinamwambia ase akwendeki. Ndio hata wewe umejitahidi umekuja Dar es Salaam, lakini kile unachogusa, kile unachogusa. Leo nilikwambia kitu kimoja mwanangu. Maombi ya leo utamwambia Mungu tu, Roho Mtakatifu, nipe hiyo lugha. Nasema utamwambia Roho Mtakatifu, nipe hiyo lugha, halafu ghafla utapewa hiyo lugha. Kila mtu ukiongea anasema yeye nikae karibu yule mama, jamani, biashara yake ukikaa pale tu utafurahi. Kwa nini? Lugha ni moja inayofanana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Biblia inasema Yesu akawaambia mbaki Yerusalemu, msubiri ahadi ya Baba. Ahadi ya Baba ni nini? Kumbe eti ahadi ya Baba ni lugha. Ay, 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 ay. Hapo wanaelewa wenye A peke yao maskini. Nasema ahadi ya Baba kumbe ni nini? Ni lugha. Ahadi ya Baba ni lugha. Biblia inasema mara ghafla ukaja uvumi kama uvumi wa upepo, ukaifunika hiyo nyumba, wote wakanena kwa lugha. Waliponena kwa lugha wote, Biblia inasema waliokuwa karibu na wao wakasogea wawasikilize vizuri. Anayepewa lugha lazima apewe neema ya kumiliki huo mji kutokana na hiyo lugha.
Amen.
Nasema hata kama unafanya biashara na Waarabu, ibada ya leo ukimaliza hapa Waarabu wataelewa lugha iliyoko kinywani mwako.
Yes.
Hata kama ni Wahindi, baada ya ibada hii Wahindi wataelewa lugha iliyoko mikononi kinywani mwako.
Amen.
Lazima utamke lugha iliyo sawa sawa.
Amen. Yes.
Anasema wakashangaa wale watu, wakasema jamani, imekuweje hawa si Waebrania hawa? Na sisi ni watu wa kutoka makabila mbalimbali wa nchi zingine. Iweje sasa leo tunasikia kila mtu kwa lugha yake? Mwambie jirani yako hiyo ni lugha mpya. Nakapenda kale kawimbo ka Waroma ni bwana. Mimi Waroma ninawapenda sana. Nikasikia maneno wanayosema kwa lugha zetu wenyewe, hawa wa Galilaya na sisi wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali duniani,
Wanayosema kwa lugha zetu wenyewe, na sisi ya kutoka nchi mbalimbali duniani, ina maana gani?
inashangaza jambo hii.
Linashangaza jambo hili.
Hiyo ya kwetu hiyo iacheni. Haleluya.
Hey.
Wale watu wakashangaa kuona wa makabila tofauti, wa nchi tofauti, lakini kila waliponena kwa ile lugha wakaanza kusikia hii Ni Kiswahili hiki. Hiki ni Kireno hiki. Hiki ni Kichina hiki. Hiki unafanya kazi na mataifa wengine, biashara na mataifa wengine hawakuelewi sana kwa sababu lugha hujapewa. Lakini ibada ya leo Mungu akupe lugha. Sema Mungu akupe lugha.
Amen.
Mungu akupe hiyo lugha.
Amen.
Nasema Mungu akupe hiyo lugha tena. Kuna kitu Mungu ananionyesha mahali.
Amen.
Nimemwona mwanamke mmoja amesimama ghafla kwenye ibada, alafu tumbo lake likawa linasokotwa na vitu vinatembea kama vya almasi, kama gold kwenye tumbo lake. Ghafla nikaona kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu anaenda kupewa neema kubwa ya kuongea lugha za nchi zote duniani. Leo utaenda kutangaza kila mahali.
Amen. Amen.
Utakachouza kitasikikwa kila mahali.
Amen.
Kitanunuliwa kila mahali.
Amen.
Nasema mtu yote utakayekaa naye mahali atasikia unaongea kitu gani. Na Mungu ataenda kuinua uchumi wako kwa sababu huo mji umepewa na Bwana.
Amen. Amen.
Nasema Dar es Salaam umepewa na Bwana. Nasema tena Dar es Salaam umepewa na Bwana.
Amen. Amen.
Nasema Dar es Salaam umepewa na Bwana. Sema amina mahali ulipo pale.
Amen.
Dar es Salaam umepewa na nani?
Na Bwana.
Na Bwana. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mchana wa leo Mungu akakupe lugha ya kusikiwa mahali. Inawezekana unapata shida kwenye biashara, biashara iende inunuliwe, ni kwa sababu lugha uliopewa sio. Kuna ulimwengu wa roho una tabia kuchafua lugha. Unamwambia mtu nauza maji haya, lakini ukifika pale anasema kwamba anauza matope. Hiyo kitu huwezi kuelewa. Nilielewa siku moja wakati nimepewa usimamizi wa mkutano mahali niandae mkutano. Alafu nikapewa kwamba kikosi cha maombi mimi nakisimamia na kiongoza mimi. Alafu tukawa tunaomba. Hii muhimu ipate. Tukawa tunaomba nini? Tunaomba kwa ajili ya ule mkutano. Tumeona na mchungaji anayekuja amepakwa mafuta kweli kweli. Lakini tukashangaa neno moja. Kwenye ule uwanja pembeni kulikuwa na vijana wale wacheza mpira wale wamekaa pale, ndio tunatumia uwanja wao, tumeomba serikalini. Sasa kila mhubiri akishangilia wanacheka mpaka wanakauka. Na mimi nikajisogeza pale nikasema hawa vijana, yani mkutano unaendelea wanacheka, wanacheka nini hao? Halafu wao wanacheka mpaka wanadondoka chini, mbavu zina, yani mpaka wanataka kuvunjika. Vipi? Wanasema ise mchungaji anatukana huyu. Huyu mhubiri anatukana ijitokea. Nikamwambia nyinyi anatukana nini? Ananiambia wewe usikii. Bali asubuhi.
Amen.
Wananiambia wewe usikii, mchungaji anatukana kweli kweli huyu. Kumbe hata kuandaa ibada hii kuna namna nyinyi watumishi wa Mungu muiandae maneno ya Mdoe yawe na lugha moja, yafike mahali kwenye masikio akiwa yale.
Amen. Yes.
Unaweza ukaandaa ibada lakini ukashangaa mhubiri anahubiri hapa, baada ya neno likitoka wale vijana wanacheka, wanamcheka mhubiri, wanacheka. Na vile wanaambia kwani wewe usikii huyu jamaa vipi? Wanacheka tena wanacheka. Yaani mhubiri akisema haleluya, Yesu, wao wanasikia vingine. Kumbe wenyeji wa eneo lile wamezuia asije akaokoka hata mtu mmoja pale. Kinachohubiriwa hapa kisikio na mtu mwingine mgeni yeyote. Lugha imefanya nini? Imechafuliwa. Kama lugha ya mkutano tena mhubiri aliyepakwa mafuta inachafuliwa. Sembuse wewe na mke wako. Hataki kusema mimi acha nihamie huko.
Amen.
Sembuse wewe na biashara yako. Kwenye mkutano hapo tu hapo, sio mbali sana hapo, njia kuna wapi huko? Kama nina Kinyerezi hapo. Vijana wanacheka, mhubiri anahubiri, kila akihubiri mpaka tunashangaa. Alafu wanaitana, njoni mumsikilize. Njoni kweli ukikaa eneo walilokaa wale vijana usikile sauti ya kule. Bali mimi nimekaa pale nikawa namsikia mhubiri, ila wao wote wanasikia matusi. Akaja mtu mwingine amekaa pale. Jamani mchungaji wamemtoa wapi huyu? Haleluya. Tunapoombea mikutano au makongamano au hizi ibada hizi, lazima useme Baba, neno litakalotoka kwenye kinywa cha mtumishi wako ninaliwekea moto, asije akaingilia adui mahali popote.
Amen. Amen.
Unajua kwa nini hata kwenye ibada watu wanalala? Hawasikii lugha. Hakuna taamina hapa.
Amen.
Ukiona tu mtu ana acha nipaongezee hapa. Ukiona mtu analala ibadani huwa hasikii lugha anayosema mchungaji. Nakwambia kweli, yeye amefanyaje? Hiyo lugha imechafuliwa. Kwa hiyo hasikii ile lugha, ndio maana analala. Kwa sababu huwezi kulala kama hapa tunasema leo ukapewe Dar es Salaam, uimiliki Dar es Salaam, alafu unalala. Maana yake hutaki Dar es Salaam au? Kumbe mimi nahubiri hapo sikute wewe unasikia kabisa kwamba ukapewe naye Kimazichana. Unasema Kimazichana kwa nini mimi niende kufanya nini Kimazichana? Aliyenielewa ongeze amina pale.
Amen.
Aliyenielewa ongeze ameni pale.
Amen.
Biblia inasema hapo mwanzo lugha ilikuwa ni moja.
Wakinena mamoja, wakilia moja, wakikubaliana moja. Na mimi nasema yeyote atakayekuja kwenye upande wako, kwenye biashara, kwenye mahusiano, aisikie lugha yako, aielewe lugha yako.
Amen.
Nasema ajue unaongea kitu gani aweze kukusikia katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Haleluya. Hii mambo ya kuuza biashara tangu asubuhi mpaka jioni hajaja mtu hata mmoja, au amekuja mmoja, ni lugha tu. Lugha yetu wenyewe, hao wa Galilaya na sisi wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali duniani, inatangaza jambo hili.
Lugha yetu wenyewe na sisi ya kutoka nchi mbalimbali ina maana gani? Linashangaza jambo hili
Wameshika kasi bwana, wapo kumbe. Hao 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 Galilaya na sisi wa mataifa ya kutoka nchi mbalimbali duniani inatangaza jambo hili.
ya kutoka nchi mbalimbali ina maana gani? Linashangaza jambo hilo.
Amen. Nimehubiri kwa takriban lisali moja na nusu. Lakini maombi yangu na sala na dua kuanzia leo kutoka mahali hapa, yeyote ambaye hakufahamu akufahamu kutokana na lugha yako. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Yesu alikuwa akifundisha katika sinagogi. Subiri kidogo. Yesu alikuwa akifundisha katika sinagogi. Alipokuwa akifundisha kwenye sinagogi, anasema watu wakamsikiliza, wakakimbia, wakasema tukaitane. Anasema mbona anaongea kama mtu mwenye sheria? Mbona anaongea kama mtu mwenye mamlaka? Jamani, hebu msikilizeni huyu. Mbona haongei kama waandishi na Mafarisayo? Kumbe Yesu alikuwa anaongea lugha moja na Baba wa mbinguni. Karabosia.
Amen.
Anasema wanashangaa wakaitana. Wanasema njooni mumsikilie huyu jamaa anaongea kitu gani? Kumbe Yesu alipokuwa anaongea pale anasema mbona haongei kama waandishi na Mafarisayo? Mbona anaongea kama mtu mwenye mamlaka sana huyu kijana? Kumbe Yesu alikuwa amejiconnect lugha yake na Baba wa mbinguni. Na hata wewe kuna vitu baada ya ibada hii ukiongea mahali wataitana watu. Nasema wewe unasema tu kwamba ninauza vitenge, wataitana watu. Wewe unasema nafanya biashara hii, wataitana watu.
Amen.
Jamani, wakufanya neema ya lugha.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema Yesu alipomwona mwanamke Msamaria akamwambia nenda, nenda kawaambie. Nenda kawaambie. Mikanada saya. Yesu anamwambia mwanamke Msamaria nenda kawaambie kwamba nimekutana na Masia kwenye kisima cha Yakobo. Yule mwanamke anafika pale Samaria, anakuta lugha ya kisimani kumuona Yesu. Kuna mahali, kuna vitu haviendi kwenye maisha yako ni kwa sababu lugha unayoongea imefunikwa mahali. Mimi nakwambia kweli mtumishi wa Mungu, nielewe hivi. Inawezekana unaweza ukamlaumu huyo mama hakuelewi kwa sababu lugha yako tu imechafuliwa. Inawezekana unamlaumu huyo baba hakuelewi lakini kwa sababu tu lugha yako wewe imechafuliwa. Lakini leo mchana wa leo RohoMtakatifu apite kwenye kinywa chako. Apite kwenye kinywa chako, afunike kinywa chako, lugha utakayoongea ikubalike kila mahali.
Amen.
Nasema unachokifanya kikubalike kila mahali.
Amen.
Biblia inasema RohoMtakatifu alipowavamia mahali pale, wote wakajazwa na RohoMtakatifu, wakanena kwa lugha mpya. Waliponena kwa lugha mpya, Biblia inasema mahali pale pakatikiswa. Palipotikiswa mahali pale, anasema ukaja ghafla uvumi kama uvumi wa upepo. Kumbe kila mahali ambapo pana lugha inayoeleweka lazima patikiswe. Na mimi nataka nitamke, hata kama kwenye biashara yako hapana wateja, watajaa, watapatikisa. Lazima ukose muda wa kupumzika, kwa sababu toka mataifa mbalimbali lugha utakayoiongea itakuwa imeenea mbalimbali. Nasema wafanyabiashara wa nje watakujia. Nasema wafanyabiashara wa mikoani watakujia. Nasema watu wanaotaka kutumika na wewe watakujia mahali ulipo, kwa sababu lugha yako itakuwa ni lugha ya kimbingu. Hakuna atakayezuia midomo yako isitamke ukuu wa Bwana. Jesus mighty name. Wanafika pale Samaria zima inamkimbilia Yesu. Kisa nani? Mwanamke mmoja aliyeongea lugha inayoeleweka. Leo wewe usiku, mchana wa leo, Mungu ataachilia neema kwenye midomo yako. Ataachilia neema kwenye midomo yako. Ataachilia neema kwenye midomo yako. Ni wewe umwambie Bwana, niko tayari kuwa na hiyo lugha inayosikiwa na mataifa mbalimbali, inayoeleweka na mataifa mbalimbali. Hiyo lugha ikishuka kwako leo, kile unachokiuza kitakuwa cha thamani kwako. Nasema hata kama unauza mchanga utanunuliwa. Nasema hata kama ukiuza mbilimbi watakwambia tuletee hizo mbilimbi za jumla, sio chupa moja moja. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anaenda kuachilia neema kubwa kwenye kinywa chako. Nyanyua mikono yako juu. Hallelujah. Jesus mighty name.
Elohim Adonai
Mikono yako juu, funika macho yako. Inawezekana umekwama muda mrefu ni kwa sababu ya kinywa chako. Inawezekana umekwama, maisha yako hayaendi muda mrefu, vitu vipate kwa sababu ya maisha ya kinywa chako. Watu wameharibu kinywa chako. Watu wamepindisha maneno ya kinywa chako. Unaweza ukamlaumu mtu uliokuwa naye karibu, unasema mbona huyu hanielewi, mbona mimi hanisikii? Shida ni ulimwengu wa giza umeharibu maneno yako ya kinywani. Makadosi ya maya jadosi jada madosi makiranda idarosi. Sema nimwambie lugha gani huyu? Paulo akasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na wa malaika, kama sina upendo nimekuwa kama upatu uvumao. Anasema kama shaba iliayo. Jesus. RohoMtakatifu uko mahali hapa. Watu wameshindwa kufanya kazi Dar es Salaam. Wako watu wameshindwa kujenga Dar es Salaam, RohoMtakatifu. Wako watu wameshindwa kuinua vitu vikubwa Dar es Salaam, kuweka makampuni na miradi mikubwa Dar es Salaam. RohoMtakatifu, wewe unajua maneno yaliyokwama kwenye midomo yao. RohoMtakatifu, unafahamu kile ambacho kimesababisha washindwe kufika mbali. Lakini mchana wa leo, Roho wa Mungu, tazama kila kinywa cha mtu ambaye kimeharibiwa na mashetani, kilichoharibiwa na mizimu ya ukoo, kilichoharibiwa na wachawi wa familia, kila aliyezuiliwa usemi leo. Chena mama shia. Nilikuwa nashindwa kuomba zamani. Kila nikitaka kuomba napiga miayo. Kila nikitaka kuomba napiga miayo. Kumbe shetani alikuwa anapindisha usemi wangu. Kila nikitaka kuomba napigisha miayo, napigishwa miayo, miayo haikomi. Kumbe shetani alikuwa anapindisha, anachafua usemi wangu. Sasa ninapoongea ninaona nguvu ya RohoMtakatifu ikishuka kwenye kinywa cha mtu ambaye amepewa Dar es Salaam hapa. Ninaona nguvu ikishuka kwenye kinywa cha mtu aliyeko Dar es Salaam hapa, katikati mbele za kila mtu aliyeko hapa, ili aweze kujazwa nguvu ya kinywa chake, aweze kuimiliki Dar es Salaam. Nasema vilivyokwama Dar es Salaam vinarudishwa tena, vilivyoharibiwa Dar es Salaam vinarudishwa tena, vilivyoshindikana Dar es Salaam vinarudishwa tena. Jesus. Naona watu wawili waliosema nina roho ya kukataliwa, nina roho ya kukataliwa. Wako hapa, ni wawili wako hapa. Hawa watu sio kwamba wana roho ya kukataliwa, bali hawa watu ni kwamba wamechafuliwa lugha zao. Wakikaa mahali wakiongea ni kama wanaonekana sio watu sahihi. Lakini ninapoongea sasa inaona RohoMtakatifu anajaza maji, anaachilia maji juu yao. Wanaenda tena, ule upepo uliojaza ile nyumba unashuka tena kwenye vinywa vyao, unashuka tena kwenye vinywa vyao. Wanaenda tena kurudishiwa usemi maradufu. Nasema usemi uliochafuliwa kwenye maisha yao, Mungu anaenda kurudisha tena maradufu. Kila aina ya nguvu za giza ambazo zimeshikilia vinywa vyao, zimeshikilia usemi wao, vinawaachia kwa jina la Yesu. By power, by power, by power, by power. Ninamwona mtu aliyekataliwa na wachumba wawili, yuko hapa. Wachumba wawili wamemkimbia. Anajiuliza ni sababu ni nini, hajui shida ni nini, na kumbe tatizo ni kinywa chake. Kinywa kimechafuliwa, kimeharibiwa. Lakini ninapoongea sasa ninaona nguvu inakuja, ni kama bomba la moto linaachiliwa kwenye kinywa chake sahihi. Ni kama bomba la moto linaachiliwa kwenye kinywa chake sahihi. Ni kama bomba la moto linaachiliwa kwenye kinywa chake sahihi. Mungu anajaza tena maneno yaliyoondolewa, maneno yaliyoharibiwa anajaza tena yale yaliyosababisha akose kibali kwenye nyumba, akose kibali kwenye biashara, akose kufanya biashara. Ule uweza wa Bwana unarudi tena. Yes. Ninaona malaika ashika kinywa cha mtu hapa. Kuna mtu mmoja kinywa chake kinakamatwa na malaika sahihi. Yes. Familia nzima wamemkataa, ndugu wote wamemkataa, wanafamilia wamemkataa, hawamtaki tena. Hawamtaki, hawajui kama huyu amepewa Dar es Salaam. Hawajui kwamba huyu amepewa Dar es Salaam. Na mimi leo namkabidhi Dar es Salaam kwenye midomo yake, namkabidhi Dar es Salaam kwenye mikono yake, namkabidhi Dar es Salaam kwenye mikono yake. Nasema namkabidhi Dar es Salaam kwenye mikono yake. Huyu aliyekosa pa kulala, katika jina la Yesu. Touch. Touch. Yes. Yes, utaona mikono yako inakosa nguvu. Ni Mungu anakupa huo mji. Ni Mungu anakupa huo mji. Yes, naona nguvu ni kama mtu anapewa vitu vyeupe kwenye mikono yake sahihi. Hawa ni wachungaji, hawa ni watumishi wa Mungu. Ninaona kwenye mikono yao wanapewa vitu kama vyeupe, vyeupe, vyeupe. Ninaviona vitu vyeupe wanapewa kwenye mikono, wanakabidhiwa kwenye mikono yao. Hawa ni watumishi wa Mungu waliokuwa wanaoteshwa habari ya utumishi, lakini hawajafanya kazi ya utumishi. Ninaona mikono yao ikijazwa nguvu za uweza. Mungu anaachilia neema kwenye mikono yao. Bwana anawajaza neema na upako kwenye mikono yao. Wanarudishiwa tena kilichopotea, tena kilichopotea, tena kilichopotea. Kila roho iliyosimama kinyume na wewe. Yes, yes. Ninaona roho ya kiume iliyoshindana na maisha yako. I see spiritual husband.
Naiona roho ya kiume iliyoshikilia maisha yako, iliyokaa kwenye midomo yako. Naiona roho ya kiume iliyoshikilia maisha yako, iliyokuzuia usimiliki Dar es Salaam. Ninaongea na mzimu wa kiume ulioshikilia mema yako, unaachia mikono yako ikavikwe pete, pete zikavikwe kwenye madhabahu ya kanisa. Ninaona mzimu ukiungua moto, waliokataa Dar es Salaam usifanikiwe wanashika moto. Touch! Yes. Yes. Mikono yako umeivika pete za kichawi, hizo pete zinaungua saa hii. Wewe jini wa kiume uliyeshikilia nguvu yake ya kufanikiwa Dar es Salaam, wewe uliyechafua maneno yake, wewe uliyechafua kinywa chake, unaungua moto saa hii kwenye midomo yake uliyoiharibu, inashika moto saa hii. Touch! Yes. Anaungua huyo mwanaume, anaungua huyo mwanaume, anaungua huyo mwanaume, anaungua huyo mwanaume aliyemshikilia huyu mama, anaungua huyo mwanaume aliyeshikilia nguvu yake, anaungua huyo mwanaume aliyepambana na maisha yake, anaungua anayemfuata kwenye ndoto usiku, anaungua anayemfuata kwenye ndoto usiku, anaungua huyo jini anayekuja kwenye ndoto usiku, anaungua huyo jini mahaba anayekuja kwenye ndoto usiku, anaungua mzimu wa kiume, huyo jini mahaba aliyetoka ziwa Tanganyika, ziwa Victoria, aliyetoka awe naye, huyo jini mahaba anaungua moto, analipuka moto, wanamwachia wote kwa jina la Yesu, anateketea huyo jini. Yes. Leo unaungua. Leo unaungua. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Leteni mbele huyo. Yes, ninaona unaenda kukabidhiwa Dar es Salaam sahihi. Ninaona unaenda kukabidhiwa Dar es Salaam sahihi. Ninaona unaenda kukabidhiwa Dar es Salaam sahihi. Ninaona unaenda kukabidhiwa. Nyosha tu mikono yako juu, utaona nguvu ya Mungu inashuka kwenye mikono yako sahihi. Utapewa huo mji. Nasema utapewa huo mji. Kama alivyopewa Yona mji, na wewe unaenda kupewa huo mji. Ninaona mji unaenda kupewa mji. Ninaona mji unaenda kupewa Yona mji ule wa Ninawi, na wewe unaenda kukabidhiwa mji wa Dar es Salaam sahihi. Walioshindana na wewe kwenye huduma yako isifanyike Dar es Salaam, ninaona moto unashuka kwenye huduma yako. Ninaona moto unatembea kwenye mikono yako. Mungu anakukabidhi huo mji wa Dar es Salaam. Ninaona nguvu ya moto kwenye mikono yako. Ninaona mji unakabidhiwa kwenye mikono yako. Bwana akamwambia Yoshua, nimeitia Yeriko mikononi mwako. Ninaona Yeriko. Yes. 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 Naona nyota zikichapuka, ni kama miche itokayo ardhini. Ninaona nyota za watu zikichipuka. Naona nyota zinachipuka, zinachipuka, zinachipuka. Zinachipuka, zinachipuka, zinachipuka. Zinachipuka, zinachipuka, zinachipuka. Inachipuka, inachipuka. Ninaona mtu anayevamiwa na wachawi usiku, waliofunika nyota yake na chungu cheusi. Huyo mtu sasa ninaona ile nyota inachipuka tena. Nyota walioishikilia kuzimu, wakasema hata kaa fanikiwa Dar es Salaam. Nyota inafichuka tena, inachipuka tena, nyota inakuwa ya alfajiri. Ile nyota inaonekana tena. Pause. Sema pamoja nami kwa nguvu, e Yesu.
E Yesu.
Mchana wa leo,
Mchana wa leo,
kila aliyezuia nisifanikiwe Dar es Salaam, kila aliyezuiwa nisifanikiwe Dar es Salaam, leo anaachia nyota yangu, leo anaachia kibali changu, leo anaachia mema yangu, leo anaachia baraka zangu.
Kila aliyezuia nisifanikiwe Dar es Salaam, kila aliyezuia nisifanikiwe Dar es Salaam, leo anaachia nyota yangu, leo anaachia kibali changu, leo anaachia mema yangu, leo anaachia baraka zangu.
Kila aliyeshikilia nyota yangu ya huduma, ya kibali, ya biashara, ya ndoa, mchana wa leo, ewe mwanaume, achia maisha yangu.
Kila aliyeshikilia nyota yangu ya huduma, ya kibali, ya biashara, ya ndoa, mchana wa leo, ewe mwanaume, achia maisha yangu.
Ewe mwanamke, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ewe mwanamke, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kila aliyeshikilia,
Kila aliyeshikilia.
Yes, nyosha mkono wako juu, utaona moto unatembea. Yes. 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 Kuna mtu anafunguliwa saa hii, anatokewaga na wanaume wawili kwenye ndoto, wanafanya naye mapenzi. Ninaona nguvu ya Mungu inamgusa huyo mtu saa hii. Kwenye ndoto anatokewaga na wanaume wawili wanafanya naye mapenzi. Ninaona moto unatembea kwenye tumbo lake saa hii. Ninamwona huyo mtu akifunguliwa saa hii. Ninaona mtu anafunguliwa saa hii. Wanaume wawili wa kijijini kwao wanakuja wanamfuata usiku kwenye ndoto, wanafanya naye mapenzi. Huyo mtu hawezi kufanya jambo Dar es Salaam likafanikiwa. Ninaona neema ya kimungu ikishuka juu yake. Yes. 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 Kila aliyeshikilia nguvu yako Dar es Salaam anakuachia. Wewe ni giant Dar es Salaam. Wewe ni mtu mkubwa Dar es Salaam. Shika miaka mitatu hii wa kujua kwamba wewe ndiye kimbilio la familia. Ninaita moto kwenye mikono yake. Fire Ghost. Yes. Wanakuachia, wanakuachia, wanakuachia. Walikuwa na visa na mama yako, Walikuwa na visasi na mama yako, wakasema kamata mikono ya binti yake asifanikiwe. Lakini sasa ninapoongea ninaiona Dar es Salaam inaenda kukupokea. Naona Dar es Salaam inaenda kufanya mtu mkubwa. Naenda Dar es Salaam inaenda kukutangaza. Ninaona mikono yako ikishika vitu vikubwa Dar es Salaam. Ninaona vitu vikubwa vikishika Dar es Salaam. Mungu anaachilia upako kwenye maisha yako. Touch! Kizadabosayadasi. Kaya na moshina madabos. Shana bosiadabos. Jitana baba sayabos. Mungu anaachilia neema kwako. Unaenda kuvuka kwenye mema yote. Bwana anaachilia ukuu kwenye maisha yako. Kila aliyekuzuia Dar es Salaam usifanikiwe, anataka uishi kama kule Ifakara, tena kule kijijini. Ninaona moto ukishuka kwenye uso wako. Waliozuia ulimi wako usiwe na maneno, waliosababisha ufukuzwe kazi, waliosababisha ufukuzwe kazi kule Mbezi, kule Oysterbay, ninaona moto unawaka. Ninaona moto unawaka kwenye mikono yako. Mungu anaenda kukufungua tena. Walikushika jana, leo Bwana anaachilia upako maradufu. Nyota yako inang'ara tena, ya kwenda kutawala Dar es Salaam, ya kwenda kumiliki Dar es Salaam. Nyota yako inang'ara tena. Walioshikilia mwili wako, walioshikilia mng'ao wako, kila usemi uliposhikiliwa, sema ee Yesu.
Ee Yesu.
Mchana wa leo, kila aliyeshikilia kinywa changu, anakiachia.
Mchana wa leo, kila aliyeshikilia kinywa changu Anakiachia.
Kila aliyeshikilia usemi wangu, anauachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Yeyote yule aliyetumwa kushikilia mema yangu, anayaachia katika jina la Yesu.
Kila aliyeshikilia usemi wangu anauachia Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeyote yule aliyetumwa kushikilia mema yangu anayaachia Katika jina la Yesu.
Naomba ni yule. Njoo ule suka Kilimanjaro, si Kilimanjaro yule. Caroline nani yule? Irene. Njoo tena mbele. Simamisha mkono wako juu. Wakati nahubiri Mungu akaleta picha yako haraka, nikaona kwenye tumbo lako kuna vitu vinatembea ni kama gold. Na nimehubiri muda wote kwa shida, nikataka kuuliza kuna nini kwenye tumbo la huyo mama. Lakini RohoMtakatifu akaniambia Mungu anaenda kukupa mtu mkubwa kwenye tumbo lako. Kuna watu waliokatiwa tamaa kwenye maisha yako, Mungu anaenda kuwasimamisha sahihi. Mungu anaenda kuwainua hawa watoto ambao umewazaa. Mungu anaenda kuwainua sahihi. Kama muuliza Mungu, gold inatembeaje kwenye tumbo la huyo mama? Anasema ni dhahabu iliyofunikwa mahali. Usifikiri mambo anayoyafanya watoto wako ni kama wanapenda, ni vita ya ulimwengu wa roho. Lakini sasa ninapoongea ninaona malaika wa Bwana anaenda kumuinua mtoto wako. Yes, naona anaenda kumuinua. Ambaye kila ukiangalia unaona kama kichwa kinakuuma, ni kama huoni jibu la jawabu lako. Acha leo madhabahu ya mbinguni ikupe jawabu hili. Mungu anaenda kukupa mtoto mmoja mkubwa, star, atakayejulikana Dar es Salaam, atakayefahamika Dar es Salaam. Mungu anaachilia nguvu, neema kubwa. Anasema tumbo lako halijazaa bure, haujaenda leba bure. Alikuwa na makusudi na wewe kwa majira haya, na ninaona kuanzia mwaka wa kesho mwishoni huyo mtoto atakuwa mkubwa sana, na huo shuhuda utakuja hapa madhabahuni. Kuna kitu kitaenda kuinuka cha ajabu kwenye tumbo la huyu mama ambaye yeye hakuweza kujua kama nimezaa mtu wa mkubwa kiasi hicho. Alikuwa anafikiria maumivu na taabu ya yule mtoto na kutokuelewa kwa mtoto na kutokusikia, lakini Mungu anasema ameachilia star kwenye tumbo lake. RohoMtakatifu, nalibariki tumbo hili. Nalibariki tumbo hili lililozaa huyo mtoto. Nalibariki tumbo hili, yes. Nalibariki lile tumbo lilokuwa na vita vingi baada ya kumleta huyo mtoto duniani. Nalibariki lile tumbo. Naachilia nguvu ya uweza. Kila kilichokaa kwenye tumbo lake kikashikilia mema ya mtoto wake kinaachia sahihi kwa mamlaka jina la Yesu. Naona mtoto akiinuka kama uyoga unaochipua kwenye ardhi. Utashangaa, utasema ni mwaka juzi tu alikuwa haeleweki, mwaka juzi tu alikuwa haeleweki. Lakini naona akichipuka na kofia yake ikawa imevalishwa kama gold kichwani. Mungu anaachilia hilo tumbo likapate mema kwa ajili ya huyo mtoto aliyesababisha machozi kwenye kinywa cha mama huyu. Ninaachilia nguvu kuanzia saa hii. Nalibariki tumbo hili. Nalibariki kwa jina la Yesu. Kila uchawi uliowekwa kishirikina, kila uganga uliowekwa kishirikina, chochote kilicho kwenye tumbo hili kasababisha mateso kwa mtoto, ninaachilia power na ruhusu nguvu ya uweza kwenye tumbo lake. Pesh! Pokea neema na watoto wako wakabarikiwe kuanzia sasa katika jina la Yesu. Free. Pigia Yesu makofi mazuri. Amejaa neema Yesu, amejaa, amejaa neema.
Neema Yesu amejawa neema.
Amejaa neema.
Amejawa neema Yesu amejawa neema.
Neema ya upendo.
Amejawa neema Yesu
Amejaa neema.
Amejawa neema
Neema,
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
amejaa neema,
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
amejaa neema,
Amejaa neema, Yesu amejaa
amejaa neema,
Amejaa neema, Yesu amejaa
neema ya baraka,
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
amejaa neema.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Naiachilia Dar es Salaam kwenye mikono yako. Mungu anaenda kukukutanisha na mtu atakayeinua uchumi wako. Mungu anaenda kukutanisha na mtu mkubwa. Ninamuona mtu akitoka nchi za Asia anakuja kwenye maisha yako. Mungu anaenda kuingaza nyota yako, kuzuia tena kipato chako. Na kubariki kwa jina la Yesu. Shiradosi, shiramabasi, shiradosi. Shika koo lako, kuna kitu nataka Mungu akiondoe kwenye koo lako. Yes. Kwenye koo lako kuna kitu RohoMtakatifu anataka kukiondoa sahihi. Alishindana na maneno kutoka kwenye kinywa cha mama huyu, akazuia mema mengi kwenye maisha yake. Ninaamuru sasa kichomoke hicho kitu kwa jina la Yesu. Huo uchawi uondoke sahihi kwa jina la Yesu. Na mkabidhi Dar es Salaam, akawe mtu mkubwa kwenye mji wa Dar es Salaam. Atakachoongea kikakubalike Dar es Salaam. Na inua ukuu wake na mikono yake ashike vitu vikubwa vya thamani Dar es Salaam. Naachilia upako wa Dar es Salaam, jina la Yesu. Kitini pako unisafi kwa damu yako ngikwa nimesogea mtini pako unisafi kwa damu ya kwangikwa kwako asikia kuitwa na sauti yako nikasafiwe kwa damu ya kwangikwa kwako. Sogea mtini pako ni safi, ni safi kwa damu ya kwangikwa kwako. Ni
Je, umechoka kubeba vifungo visivyoonekana? Je, maisha yako yamekwama bila sababu? Njoo upokee uhuru wa kweli kupitia NenoLaMungu chini ya mchungaji Bishop James Mdoe,
mnamwachia, mnamwachia, mnamwachia huyu, mnamwachia, mnamwachia. Mlishika miguu yake mkasema hataenda mbali, ataleta aibu nyumbani. Na mimi naikanyaga miguu hii, naiachilia upako.
ambapo vifungo vinafunguliwa, mizigo inaondolewa na hatima zinaachiliwa kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Bila kusahau Ijumaa kuna mkesha mkubwa maalum ambapo watu watafunguliwa. Kutakuwa na nafasi ya kuombewa mtu mmoja mmoja. Mahali ni Kitunda Kibeberu, shukia kituo cha madawa, au wasiliana nasi kwa simu namba 0622738221. Hakika hii siyo ya kukosa. Njoo na jirani yako. Mungu akubariki sana.